Zamu ya Rais Jakaya Kikwete uongozini nchini Tanzania inafikia ukingoni mwezi Oktoba mwaka huu, na wanaomezea mate wadhifa wa rais wanazidi kupasha misuli joto kwa kinyang'anyiro cha tarehe 25 mwezi Oktoba. Aliyekuwa Waziri Mkuu Edward Lowassa ametangaza kuwa yuko mbioni kumrithi Kikwete.
Naamini historia itahifadhi siku hii ambayo kwa mara ya pili katika maisha yangu nimejitokeza kuwania uongozi wa nchi yetu.
Akiwahutubia wafuasi wake katika uwanja wa Sheikh Karume mjini Arusha, Lowassa alisema ari yake ni kuimarisha uchumi wa Tanzania. Tayari wagombea 30 wametangaza ari yao ya kuwania urais kupitia chama tawala cha CCM. Lowassa alishinikizwa kujiuzulu kama waziri mkuu baada ya kuhusishwa na kashfa ya uzalishaji umeme kupitia kwa kampuni ya Richmond, ambapo Tanzania ilidaiwa kupoteza dola milioni 120. Lowassa akisisitiza mradi huo ulikuwa sawa na kudai mahasimu wake wa siasa walimchongea. Kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Jakaya Mrisho Kikwete kinazidi kupamba moto, na hata ingawa Edward Lowassa anapigiwa upatu kuwa rais wa Tanzania, atalazimika kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha uteuzi na wagombeaji wengine 30 wanaomezea mate nafasi ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka huu. Francis Gachuri, Citizen Nipashe Wikendi, Arusha, Tanzania.